Tunatoka Vatican na turejee humu nchini ambapo hali ya ukame inaendelea kukumba baadhi ya sehemu humu nchini inatarajiwa kudumu hadi mwezi Juni mwaka huu. Meneja mshirikishi wa masuala ya dharura katika shirika la Msalaba Mwekundu Venant Ndighila alisema idadi ya walioathiriwa na ukame inatarajiwa kuongezeka kutokana na mvua kidogo.
Shirika la Msalaba Mwekundu linaonya kuwa nchi hii bado imo hatarini huku athari za ukame zikiendelea kushuhudiwa. Meneja mshirikishi wa masuala ya dharura katika shirika la Msalaba Mwekundu Venant Ndighila alisema mvua ilionyesha katika baadhi ya sehemu humu nchini kati ya miezi Oktoba na Disemba mwaka uliopita haikuwa ya kutosha.
Where the rains give an impression that the communities are recovering because of maybe the vegetation turning a little green at some stage. But this remains just that. They are false hope because truly in most of the areas the rains are not enough to ensure some substantial recovery.
Ndighila alisema msaada zaidi wa chakula na maji unahitajika kwa watu milioni 4.3 walioathirika katika kaunti 29 humu nchini.
We expect most of those who are affected, they'll continue to be in this situation. They'll continue to need support in terms of life-saving support around water, food.
Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano alisema serikali inabuni mikakati ya kudumu ya kukabiliana na ukame.
The government has put in place measures to help alleviate the situation. It has itself reserved some funds to procure food and to also do some cash transfers. We would want to come up with long-term measures and sustainable, resilient measures so that in future we can have water and we can have enough food despite even having a drought.
Waziri Miano aliongoza shughuli ya kusambaza chakula kilichotolewa na mpango wa Pamoja Tuungane katika eneo la Bamba, kaunti ya Kilifi.
And we are glad to have been part of this, to distribute food in Bamba in Kilifi to families that are being affected by the drought situation in the country.
Siku ingine kwa bahati hakuna, unaweza ukalala. Ukilala kukicha uko mbele mbele, maji kama unatafuta saa ile unaenda ukatafuta maji, kesho kumekutwa tu unaingia hapo saa 12, watoto wamelia mpaka wamenyamaza.
Kaunti hiyo imetia saini mkataba wa makubaliano na shirika la World Vision Kenya ambapo shirika hilo litawekeza katika uhifadhi wa maji katika maeneo kame hapa nchini.
Badala ya kaunti kujenga mradi huu na World Vision anajenga mradi mwingine, tutashirikiana ili iwe kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi. Na kuna tanki tayari ishanunuliwa na World Vision ya ambayo inabeba lita 250,000 ili tuweze kupiga maji yaende kwa watu huko mashinani.
Our annual investment in this county is about 480 million Kenya shillings, which if you project that into the next 3 or 4 years is a significant contribution.
Nancy Okware, Darubini.